Mashabiki wamemchana kinoma mtu mzima Rude Boy wa kundi la P Square mara baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha ni kama anataka kuachia Brand of Flavor. Sasa hii imekuwa ni siku mbaya sana kwake kwa mashabiki kumwattack, watu mbalimbali wakijaribu kucomment kwenye page yake na kumwambia kwamba P Square forever, we don't know Rude or Mr P, wakisema kwamba hawamfahamu kabisa Mr P ama Rude Boy, lakini wanafahamu kundi la P Square. Sasa imekuwa ni moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mtandao wake wa Instagram, watu wakijaribu kumuonyesha ukubwa ambao uko kwa P Square na kutofautisha na kile ambacho anakuwa anakifanya kwa sasa hivi, kwa sababu jinsi ambavyo ilivyo ni kwamba ukurasa mrefu sana ulitoka na barua vile vile ikijaribu kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na kundi jinsi ambavyo lilivyo sasa hivi na likiwa tayari limeshavunjika, na watu wakiwa wanatamani kuweza kujua ni kwa jinsi gani basi kundi linaweza kurudi na kuendelea kufanya ngoma zao. Sasa inavyoonekana ni kwamba hakuna utaratibu wowote ambao unafanyika wa hili kundi kuweza kurudi tena, lakini Mr Rude Boy anataka kuachia wimbo wake mpya. Sasa nikijaribu kucheki comment za watu mbalimbali ambao wamejaribu kudondoka kwenye page yake hapa, kuna mmoja amemwambia bro, jaribu kuimba vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo mengine, lakini kuhusiana na mziki inabidi uachane nao kwa sasa. Wengine wameonyeshwa kama kufurahishwa, lakini kusikitishwa kidogo na kile ambacho kinaendelea. Furaha yao imekuwa ni kwamba Rude Boy ameachia Brand of Flavor na anatarajia vile vile kutoa na music video ya wimbo ambao unakwenda kwa jina la Feeling, kama jinsi ambavyo ameandika incoming alafu aka hashtag hiyo feeling. Sasa ni kama good vibe kwa watu wengine, lakini wengine wameona haijakaa vizuri, ni kama wanatamani P Square kurudi na kuendelea kufanya ngoma. Huyu mwingine amedai kwamba series we getting tired of listening to your song Rude Boy, yani kwamba kiukweli kabisa bana tumechoka kusikiliza muziki wako. Anamwambia no this, no peace, you can never make wave in the industry as solo artist. Anamwambia huwezi kabisa kuchukua mawimbi haya ya kiwanda cha muziki kama msanii ambaye ni solo. Lakini vile vile wanajaribu kumsisitiza kwamba bring back P Square, yani kwamba irudishe tena P Square ikae katika ramani. Anasema it's go time, can't wait for you all to hear it different music from you guys. Huyu ni Asetune ambaye amedai kwamba hatamani kuona kitu kingine ambacho kinaendelea zaidi ya kuwaona wao pamoja. Musical Rude, huyu ni official Drake, yeye ameweza kumwambia kwamba bana musically rude, kwamba mwisho wa siku jamaa yuko kimusical zaidi. Wengine wameendelea kumsisitiza jamaa kulirudisha kundi la P Square likae katika ramani, na wengi wamechukizwa sana na kile ambacho Mr Rude Boy amekuwa akikifanya. Kwa hiyo imeonekana ni kama Mr Rude Boy yeye anataka kuendelea kuachia kazi zake binafsi tofauti na kile ambacho mwenzake ameweza kukiraise na kuzungumza kwamba ni kama Jude ama meneja wao analeta tofauti katika kundi, na wanatamani mafans kundi liweze kurudi na kuweza kufanya music. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye kundi la P Square? Dondoka comment yako hapo.